Kipindi kile ambacho mimi nilikuwa nafanya kazi kama kawaida maeneo kule Mabibo, nafanya nauza mkaa, mimi niongee ukweli. Umeona? Nikatoka pale nikaenda wapi, kuna jamaa ambao ni jamaa mmoja wa Kigoma hivi, alivyokuwa ananitembelea kule kule mimi nauza mkaa, akanifungulia store huku maeneo ya Magomeni Mapipa pia. Japokuwa hiyo kidogo sijawagusia hiyo. Yule jamaa aliponifungulia ile store kule Magomeni Mapipa kule, ikawa mimi nauza mkaa, na akatokea demu ambao ni Mgogo. Jina lake anaitwa Elise. Anakuja kununua mtu mkaa, ni beki tatu. Wakati anakuja kuja kama kawaida, si vijana ni watu ambao siku zote mtu lijali lazima yani utatamani yani. Kwa yule mwanamke siku ambao alikuja hakuja kununua mkaa, yani alikuja kama yeye tu, kama kuja kunisurvive, labda penginepo naye alikuwa ana uhitaji kwangu mimi nimgusie labda, maana mwanamke wakati mwingine akiwa anakupenda hawezi kukwambia, ila katika yale mazingira tu mwenyewe utamsoma kwamba huyu kuna kitu fulani anakitaka. Umeona? Basi mimi siku nikamuuliza, vipi? Mbona leo, mbona kama siku mbili tatu sija kukuona? Akasema, ah bwana, mimi nilikuwa nimesafiri sijui nini. Nikamwambia sawa, nifurahi kukuona, lakini ila dadangu, samahani kama itakuwa nimekukwaza, naomba tu nisamehe. Akanipa nafasi niongee. Nikabidi nikamwambia, dadangu, kweli tokea kukupenda sana tena sana. Akaniuliza naye maswali, unanipenda vipi? Nikamwambia mimi nakupenda, endapo tukiwa pamoja, Mungu akijalia, tuwe mtu na mke wake. Basi yeye akaitikia pale, sijui alikuwa na haraka sana, akaondoka zake. Alipoondoka zake kama ndani ya wiki hivi tukaonana tena. Alipokuja kweli ikakaakaa, tukawa tunaongea kama kawaida nini, kweli ikawa tukaendelea uhusiano mimi na yeye nini. Mimi nikawa nauzauza kule kule Magomeni 2015 hiyo. Umeona? Basi nilipo mpaka nikatoka pale ikawa hapa tuonane. Sasa katika kama wiki hivi kule kule nikauza kule kule tena Mabibo kule nilikuwa nauzaga tena. Tukaonana anapita zake. Ah, vipi? Poa, fresh fresh. Ah, uko hapa? Eh, niko hapa. Basi yule mwanamke tukapeana namba za simu, ikawa tunachati kama kawaida, akawa anakuja, nikamtambulisha kwa jamaa yangu ambaye ni ndugu yangu, nilikuwa anaitwa Kasimu, Kasimu Macheda. Umeona? Ila kwa sasa hivi mimi jina langu kwa sasa hivi, japokuwa kwa sababu jina langu sasa hivi mimi Muislamu, mimi niongee ukweli hapa hapa. Mimi sasa hivi jina langu naitwa Shabani.
Sababu zipi ambazo zilifanya ubadilishe dini?
Ah, mimi mwenyewe maamuzi yangu. Hakuna mtu alioniambia chochote anishauri hapa. Mimi mwenyewe tu maamuzi yangu mwenyewe. Umeona? Kwa hiyo yule mwanamke kwa tunaendelea kama kawaida na uhusiano mimi na yeye hivyo hivyo mpaka yule jamaa alikuwa na mke wake mmoja wa Masumbawanga hivi, alijifunguaga mtoto wa kiume anaitwa Macheda. Kweli jamani kama ndugu yangu mpaka sasa hivi. Umeona? Kwa hiyo kwa haraka haraka tulivyo nani nikampeleka kwa ndugu zangu kama wawili hivi. Mmoja nani Kasimu ndo wa kwanza kwa sababu ndo tumeshibana sana, na wengine ambao wadogo zake kina Hamisi naye alikuwa na mke wake aitwa Asha na kadhaa naye mtoto. Kwa sasa hivi kadhaa watoto wawili, japokuwa sasa hivi kaachana naye. Kwa jamaa sasa hivi kwapo Morogoro anafanya kazi za paving. Anawasiliana naye muda wote. Umeona? Basi kwa haraka haraka yule mshikaji nani yule mshikaji wangu ikabidi kama kawaida akamkubali shemeji yake, bwana shemeji huyu kweli bwana oa kaka si nini. Nikamwambia sawa, siwe tabu, nitamchukua tu, unajua tena bwana uwezo wa kurupuka hivi hivi, sawa. Basi kuna huku tukapanga mimi na mdogo wangu, ndio huyo dada yule nani mama Devi huyo nakumbuka kwamba bwana mimi nahitaji uniandikie barua kwa sababu mwenyewe muda wa kuandika sina. Basi naye kaolewa ndoa na anajua ndoa nini, basi kaandika. Basi tukafanya mchakato, mshikaji kama kawaida kuvuka hapa. Sasa kikwazi kwa yule mwanamke Kila nikimkumbushia kuhusu maswala vipi unawasiliana na nani, kumbe anadanganya. Sasa mimi wakati kipindi sasa mimi nilikuwa nalala wapi huku Magomeni Mikumi. Maana
Kwa upande huu ambao ulikuwa unasema mwanamke alikuwa anakudanganya, pengine ni jambo gani ambalo wewe ilikuwa ukahisi kama yule mwanamke anakuchiti?
Maana kwanza nilivyompaga ile nini kuhusu ile barua, baadaye yani kwanza kunitafuta alianza kuwa mzito kunitafuta kwamba bwana mimi nimefika hivi au sometimes anaweza kuja nisalimie mtu wangu, hapana. Kwa pale mimi ndo nikahisi kwamba huyu tayari kashaanza kunishida, kashaanza kunitoka, yani kama anitaki, yani kwa haraka haraka alikuwa tu ni anichume.
Na kwa kipindi hicho mlikuwa mna muda gani katika mahusiano yenu wewe na wewe mwanamke?
Kwa haraka haraka ni uhusiano mimi na yeye tulikuwa kama tumechukua kama mwaka kasoro hivi. Mwaka kasoro, maana kuanzia 2015 mwezi wa tatu, 2015 mwezi wa tatu tulipoanza uhusiano hapo mpaka 2015 mwishoni. Umeona? Sasa hapo ndio alipotoka akasema mimi naenda zangu Dodoma. Alipoanza akasema naenda zangu Dodoma, ndio ikabidi nikajua fresh ni kama kawaida, akiwa kule atahadisia bwana mazingira nimeshapata mchumba. Sasa mimi nikafanyaje? Kajua fresh. Sasa mimi katika alipoondoka sasa, hapo ndo nikaanza kuhisi kwamba kwanza alikuwa anitafuti. Alafu nikajiuliza mara mbili mbili, huyu mtu vipi? Lakini nikajiuliza, mkala hapana, hapana kitu. Ikawa nampigia simu anapokea, lakini kupokea kwenye pia sometimes anakuwa mzito. Lakini mimi nikawa najipa moyo kwamba labda penginepo ubiza, unajua tena ukishafika kijijini bwana, kazi za hapa na pale lazima unakuwa zinakupata, au sio bwana? Kwa ule muda wa kupata ile simu angalau kwamba sisi simu imepigwa una umeona, labda kwa baadaye ndio kuja kuambiwa. Basi mimi nikawa naendelea kama kawaida, kwa sana kama kawaida hivi na hivi. Sasa mpaka iliyofika mpaka ule mwaka tukaupindua sasa 2016. Umeona? Kama bado naendelea kama kazi kama kawaida. Sasa ndo huku na huku na huku, wakati sasa ndio natoka huku Magomeni Mikumi naelekea kule Mabibo. Maana baa moja moto moto pale ukishafika uwanja wa Bubu kwa mbele kwa unateremka unaenda Kanuni. Mimi nikamkuta yule mshikaji na ule demu. Kwa haraka haraka mimi kwanza kwingine kwanza mimi mwenyewe ni mtu mmoja nina hasira moja mbaya sana. Nawaambieni ukweli kwamba mimi waka kawaida yangu mimi kitu ambacho ni kitu changu alafu mtu aje anichukulie kama ize ize, mimi dakika sifuri yani. Shansoma.
Kipipi hapo unazungumzia?
Yani unajua siku zote unajua kwa mtu yani kama kuingia ingia ni kama kuchukulia kama yani kwamba yani hauwezi kufanya jambo lolote kama endapo akikuchokoza yani. Kwa hiyo vitu kama hivyo hatutaki, mimi sitaki kwanza, lakini sasa mtu anakuta anafanyaje? Anakuchokoza. Kile kitendo kilinichoma sana. Nikajiuliza, si kuna kule jamaa sio akaenda akachezea vitasa. Umeona? Kwa sababu